Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, tupo tena katika raudhatu min riyadil janna, na Mungu subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la. Kwa hivyo kila tukizidi kusema alhamdulillah tutakuta majlisi nyingine tena kama hii. Na majlisi kama haya ni majlisi ya suqya. Suqya alqulub, kunyosheleza mioyo. Innal quluba la yasda kama yasda alhadid, mioyo yanafanya kutu kama inavyofanya kutu chuma. Moja ya kuondosha kutu katika mioyo ni kusoma Qur'an. Na alhamdulillah tumesikia Qur'ani kwa sauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Mas'ud, laqad utita mizmaran min mazamiri ahli Daud. Alipita sehemu akawa anamsikia Ibn Mas'ud akisoma Qur'an. Alipokutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jana nilikusikia ukisoma Qur'ani, laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Ibn Mas'ud akamwambia, wallahi ya Rasulullah, la ungekuwa najua wewe umenisikia, la habbartuhu tahbira, ningeichonga ile sauti mchongo wa kiasi ya kukufanya wewe ukaathirika na sauti. Kwa hivyo haya yote tuliyofanya ni mambo ambayo kwamba yalikuwepo, na kutia taaliki au kuelezea kwa kitu ambacho kwamba kipo, sote tumekiona. Alquluba khashi'at waluyunu dharifat walaswatu irtafat, nyoyo zimekuwa na khushui, wengine machozi yamewatoka, sauti zimenyanyuka kwa ladha ya Qur'ani. Sasa nikisema kwamba nitia taaliki itakuwa ni tahsilul hasil wa tahsilul hasil muhal. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa, insha Allah watakaokuja wataongezea insha Allah.
Sallu ala nabi.
Kweli na kidaki susu. Iweru susu. Oje siku makomo. Tabu miande kwa wayande marba ya ninga. Lakini ibilanga ni ite mshiri kwamba marikoja maribuka. Ndio sasa yani kama kifundisho na soma yani susu kuipandisha kuishusha ndo sasa. Yani kushusha ya hali ya juu sana. Na siku jozi na ujevi hapo ya. Na ucha Shehe. Kiingereza cha huku kidogo kinapitia. Cha huku tu. Musi kipatikana utajua huyu ataitafuta.
Salieni Mtume Muhammad. Shekhe wetu ametuambia maneno kwa ufupi tu, lakini wallahi matamu yenye kina. Tumalizie hapa. Washukuru sana ndugu zangu wa Dachencha. Niliwaambia siku moja, antum juzu min ajzai, nyinyi ni sehemu, ni kiungo katika viungo vyangu. Maana maulidi hii ndio hiyo ni kiungo tu. Hawa watu hapa saa hizi ungekuwa kule pengine ningeshindwa kuwalisha mchana. Nyinyi mmepunguza.
Allahu Akbar.
Ndio kweli. Antum juz'un, nyinyi ni kiungo kikubwa sana mno kwangu mimi. Nyinyi Wadachenche. Mungu awalipe kila la kheri, na Mungu aendelee kutukutanisha hivi hivi, kutuunganisha. Yaani mapenzi haya yadumu na watoto wetu wayarithi haya. Mabibi, watu wa Dachenche wana siri kubwa. Nikisema mbele yao ndio sawa sawa. Mungu amewapa. Alichowapa sio mali sana, amewapa moyo, mioyo ya kutoa sana, ya kuthamini sana vitu vyao, kuthamini sana dini yao. Mungu awalipe. Lakini tumeona namna gani kila msomaji aliyokuja alitunzwa. Watu wa Dachencha. Na nyinyi wakule na wakule, lieni wivu, fanyeni hivi hivi. Mungu atujalie na sisi tufanye hivi hivi. Baada ya kuwashukuru ndugu zangu hawa, na mwisho tutamwomba la bibi atuombe Mungu. Tulikuwa na hizo zote.
Da change.
Huyu ni kijana wetu wa Dachencha, lakini anasomesha siku hizi Singida. Na miezi miwili mitatu tulikuwa kwenye hadhara yake nzuri, mashallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na yeye amekuja. Asante. Mungu awalipeni, awape na badala. Asante. Asante. Haitaki kukaa hapo. Niwashukuruni sana na ndugu zangu wageni tuliowaalika mkatukubalia. Na mtume ni wa ajabu. Kijana wetu kutoka Zanzibar hatujuani, hajui huku tena kijijini. Na huko Zanzibar mpaka mtu aruke maji, lakini mtume kamleta mpaka hapa. Ni mtume ni wa ajabu mno, ni maajabu. Yeye ni wa ajabu na ana maajabu. Mtume wetu Muhammad. Tayari yule mtoto sasa amekuwa ni wa kwetu. Popote tukikutana tunapambana ni yule wa kwetu. Na yeye akitukuta mahali, mbona ni yule? Nani amemuunganishaji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasomaji wetu wa Qur'ani, Mungu awalipe kheri. Na kazanini. Msiridhike hapo hapo, kazanini. Na inshallah kuna message zinatumwa kwamba kuna na baadhi yenu marafiki zenu wasomaji wenzenu pia wako njiani wanakuja, inshallah tuombe Mungu pia awalete. Baada ya kushukuruni wageni wetu waalikwa na Alhabibi nimempigia simu bado kama wiki mbili kwamba bwana maulidi yetu, akasema nakuja. Akasema nakuja. Amekuja, nikatia wasiwasi. Maana kukaa wiki mbili huko vijijini ni kazi. Nilitia wasiwasi hapa katikati kama ataniaga nini kweli, lakini Mungu amejalia, na huyu ndio Shahamisi wa Dachenche. Mungu awape jamaa, ndugu zangu wa Dachenche, Mungu awape na wahifadhi. Kwa hiyo Alhabibi huyu wallahi, kabla ya wiki mbili maulidi yetu nifike leo, nilimpigia simu akasema nakuja. Niletea Zawadi za Dar es Salaam nimeandaa yale, nasema nakuja ngapi unataka hizo zawadi? Sitaki kutaka kutaja majina. Unataka zawadi ngapi? Nikamwambia 5. Sema nakuletea 10. Wallahi nameleta. Lakini sisitaji mbele yenu. Siri yangu. Siku tukijaliwa kuja na sisi tuleta zawadi ya huko mlenda. Huku ni mlenda, ndio zawadi za kijijini. Salieni Mtume Muhammad. Kwa hakika yani tumuombea sana Mungu. Wallahi yani ametuthamini kukaa wiki mbili na tunamtembeza huku huku, mara nyingine kwa miguu, nyingine huku huku. Leo twende tukasome huko, twende ukatuombee dua. Hata mtu mmoja njoo uniombee dua anakwenda. Jamaa. Alafu mwene meni ifiere na nyuma. Kiingereza utakuwa unatusamea bwana. Yani ni bantu wa Mulungu sana. Haha, tumalizie hapa. Wazee wangu tumalizie hapa. Lakini jamani, Mungu akitupa taufiki tena tuungane usiku kule inshallah, tuwe na wageni wetu hawa na watakayejaliwa kuja ili tuendelee kumuomba Mungu. Hivi tulisoma mlango wa Kiyama. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.